Wakasema wakapanga kabisa wenyewe kwamba wa kwanza Constantine, wa pili Sfaxien, watatu Bravo. Simba tajiangalia sehemu ya kujiweka hapo. Katika hali ya kushangaza, mnyama ndo tukaenda kuongoza hilo kundi ambalo wao walituweka sisi watatu ama wanne. Pap tukaangukia kwa Farao Misri, wakasema sasa hapa ndio anakwenda kuishi kwenye jina lake la siku zote la mwaka robo. Tukaenda tukapambana naye Almasri, tukamtandika bao, tukamtoa kwa penati bao 4-1. Tukaangukia kwa Stellenbosch, wakasema tena Stellenbosch kamtoa Zamalek, Simba ni nani? Anaondolewa. Stellenbosch tumemtandika goli 1-0, nyama ameingia fainali. Kwa hiyo kila ambapo walikuwa wanatusubiri tudondoke, kila ambapo walikuwa wanatamani Simba ianguke, tumewa surprise na tumekwenda hatua ya juu zaidi. Kwa hiyo mafanikio hayo lazima sisi tujivunie, lazima tujitambie nayo. Lakini vile vile wao walidhani kwamba fainali ya CAF ni kitu kigumu kwa Simba Sports Club, kwa sababu wao walipita kwa ndondokela wakakutana kutana na maiti mpaka wakafika fainali, wakafikiri na kwa Simba pengine ingekuwa ngumu. Simba ni timu ya kitaalamu baba, tumetoboa tena kwenye njia ngumu ya mateso kweli kweli, tumefika zetu fainali. Na hapa fainali hatuishii hapa, tunaangalia ubingwa wenyewe.
Swali la mwisho labda, mpaka sasa hivi East Africa Simba imeingia fainali mara mbili, labda kuna funzo lolote mnatoa kwa East Africa nzima, sio Tanzania peke yake?
Sisi kusema kweli ni wachoyo na hatutaki kumfundisha mtu yoyote, na tungependa kuona timu zote zinaishia pabaya kila siku.
Endelee kuwatazama.
Exactly.
Hapo hapo.
Mpelekee maji. Jamani, tunashukuru sana mmekuja kutupokea. Poleni sana, mmekaa muda mrefu na mmenyeshewa na mvua, lakini mmefanya yote haya kwa sababu ya mapenzi na timu yenu. Tunashukuru sana kwa moyo wenu wa kujitoa. Tunashukuru sana, tumekuwa wote tangu mwanzo wa safari yetu hii, kuanzia hatua ya mchujo, hatua ya makundi mpaka hatua ya robo fainali, nusu fainali na sasa tuko hatua ya fainali. Tusingeweza kufika hatua hii bila sapoti yenu, bila nguvu yenu, wanachama na mashabiki. Tunawashukuru sana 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 kwa sababu bila nyinyi hakuna Simba Sports Club.
Sisi hao.
Nachopenda kuwaambia ndugu zangu ya kwamba kazi tumeimaliza, lakini kazi hatujaikamilisha. Lengo letu Simba kwa ukubwa wetu sio tu kucheza fainali. Lengo letu
Hakuna.